Leo imekuwa siku ya kujibu maswali na utoaji wa taarifa za mwisho katika kesi ya kupinga matokeo ya urais.
Chief Justice, Deputy Chief Justice, distinguished judges of the Supreme Court.
Mawakili wa naibu rais William Ruto wakiongozwa na Fred Ngatia walijikakamua kujibu maswali walioulizwa na majaji wa mahakama ya juu. Profesa Kithure Kindiki alikabiliana na maswali matatu, haswa lile la iwapo kamati ya kitaifa ya usalama ilijua matokeo ya urais kabla ya kufika Bomas.
They knew that the verification tallying had been completed and what was pending was the declaration of the final result. It is our submission, Chief Justice, distinguished judges of the Supreme Court, that these four went to the National Tallying Center not for any other reason but to try to interfere with the declaration of results and thereby try to alter the sovereign will of the people of Kenya.
Kindiki pia alijibu swali la kungekuwa na madhara gani kuhusiana na makamishna wanne kujitenga na kutangazwa kwa matokeo ya urais.
The question that this court ought to ask itself is whether the walking away of four commissioners at the tail end of a process which they have admitted was complete, except the declaration, can veto the sovereign will of the people of Kenya.
Wakili Fred Ngatia alipinga vikali kujumuishwa kwa fomu ambazo hazikuwasilishwa awali kama ushahidi na upande wa walalamishi.
One of the things I think I ought to place on record is this. The forms that are now in issue have not been pleaded, were not tendered, and since they were not pleaded and they were not tendered, we should not be accused of not having responded to them.
Ngatia alitaka mahakama kufutilia mbali fomu hizo ambazo alisema kuwa zilipania kupotosha mahakama.
The form now before you has safety security features. The one that was displayed does not have. The one that you have does not have the name of Jos Camargo. The one that was displayed before the court has that name of Jos Camargo. The original one you now have does not have that name. And all those things were meant to deceive. They were meant to mislead.
Baada ya mahakama kukamilisha kusikiza upande wa walalamishi na washtakiwa, kinachosubiriwa sasa ni uamuzi wa majaji saba hapo Jumatatu. Dan Kaburu, K24, Wikendi.